Kumhurumia na kumsaidia. Lakini wanaume wengi wanakufa na mawazo mengi kitandani, anageuza kichwa huku na huku mpaka anapata upaa, lakini hawezi kumwambia mwenzi wake, hawezi, anakufa navyo. Lakini pia huyu mwanamke naye wakati mwingine haaminiki, mara akiambiwa tu kwa jirani, rafiki anajua. Na kwa hiyo kuaminiana hakupo. Kuaminiana kukiwepo, basi hizi aina zitakuwepo za mawasiliano. Wanandoa wanakuwa karibu na Mungu na kuwasiliana naye kwa kupitia neno lake na kuomba. Mnapowasiliana na Mungu kwa maombi na kuomba, maana Mungu naye ni Mungu wa mahusiano, basi unajifunza kupata upendo katika mahusiano yako, upendo wa Mungu. Na huyu upendo wa Mungu ndio unaohama na kwenda kuwa upendo kwa mwenzi wako. Maana Biblia katika kitabu cha Yohana Yohana wa kwanza sura ya 4 fungu la 8, neno la Mungu linasema, yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Kwa hiyo unajua huwezi kutenda vitu vizuri pasipo kupenda. Na ukitenda vitu vizuri pasipo kupenda, kuna siku utaacha, au kuna siku utamkumbusha yule uliyemtendea. Katika ndoa ndipo mahali ambapo upendo wa Mungu unapaswa.